Mashindano ya mbio za magari ambayo yataunguruma katikati ya shamba la miti la Sao Hill ndani ya mkoa wa Iringa. Mashindano haya ambayo yamejulikana kwa jina maarufu ya CMC Automobile Sao Hill Forest Rally of Iringa. Tambo za baadhi ya washiriki zimeendelea kuonekana hapa na pale. Mzee Mbata ni moja ya washiriki katika mashindano haya ambaye kamera hii imemnasa akifanya maandalizi ya mwishoni mwishoni ya kulicheki gari lake kama linaweza likahimili kishindo cha mashindano haya.
Hii ni maandalizi rasmi kwa ajili ya NRC 1 2023. Gari iko sawasawa, maandalizi almost asilimia 75 imeshakuwa tayari, 25 iliyobaki ndo kama hivi, narekebisha shock up kidogo, lakini baada ya hapo tutafanya full test. Tuombe Mungu kila kitu inaenda kuwa sawa sawa. Upande wa mashine kila kitu imetulia, iko safi kabisa, gari iko cool kabisa. Rally inaenda kuwa na ushindani mkubwa.
Yes, sawa.
Bado tunasubiri watu wengine na wasiwasi safari tutapata gari zaidi ya 20.
Sawa.
Tuombe Mungu.
Tuombe Mungu kabisa.
Asante.
Mimi kama communications officer wa madereva wote ambao watashiriki kwenye mbio hizi za magari pale katika msitu wa Sao Hill Mafinga, napenda kusema kwamba maandalizi ya awali yako vizuri sana kuelekea mbio hizi. Leo nimeweza kutembelea moja ya madereva, Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Hamidu Mbata. Nimeona maandalizi yake yanavyoenda. Sasa yuko kutengeneza shock ups za gari yake na maandalizi yake ni mazuri, na madereva wengine tunazidi kuwasiliana nao kama kakangu Kevin Taylor, naye maandalizi yake ni mazuri. Kiujumla nataka kuambia Watanzania wote kwamba 13, 14 hakikisha unakuwepo katika msitu wa Sao Hill pale Mafinga.
Hao wa TFS au shamba la miti Sao Hill wasitegemee tu kuuza miti, lazima kuwaongezee yani kipato kwa kuwa na utalii wa ndani. Mimi nimekuwa ni mfuatiliaji wa mbio za magari toka mwaka 74. Toka enzi ya kina Bert Shankland, kina Zulu Leptula, kina Coding Engines, kina Gregory wa Arusha.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.